Hapo zamani za kale, huko katika bara Arabu, aliishi mtu mmoja, mke wake na mtoto wake aliyeitwa Aladdin. Baba huyo alikuwa ni mfanyabiashara katika soko. Aladini alikuwa akipenda sana kucheza sokoni ambapo baba yake alikuwa akifanya biashara. Baada ya miaka kadhaa, baba yake alianza kuumwa sana. Hatimaye alipoteza maisha. Mama yake Aladdin alikuwa na wasiwasi kwamba vipi wataishi kwa vile mumewe ameshafariki tayari. Lakini Aladini siku moja alimwambia mama yake,
Mama, usiwe na wasiwasi, nitazifanya kazi zote alizokuwa akizifanya baba.
Basi mama yake alishukuru sana na akamwambia Aladini awe mwangalifu. Siku moja wakati Aladini akiwa sokoni kwake, alikuja mtu na kumwambia, pole sana kwa kifo cha baba yako. Nilikuwa nje ya nchi, kwa hivyo sikuweza kuhudhuria. Kwani wewe ni nani? Mbona sikufahamu?
Mimi ni mjomba wako na ninaishi nje ya nchi kwa muda mwingi sana.
Nimekuja leo kukujulisha kwamba kuna sehemu kuna hazina. Hazina hiyo umeachiwa na baba yako. Ni mjomba wangu. Babangu aliniambia zamani kuhusu wewe. Haya, twende.
Sawa, wacha twende. Basi yule mtu akamchukua Aladini, wakapanda katika ngamia na kuelekea kwenye hazina ambazo alizozisema. Wakatembea usiku na mchana hadi wakafika sehemu ambayo ina majabali mingi sana katika jangwa. Waliposhuka,
Yule mtu akalisukuma lile jabali, chini yake kulikuwa kuna shimo.
Teremka katika hili shimo. Utakapofika chini, utakuta kuna mali nyingi sana. Tafadhali usije ukachukua kitu chochote, kwani utakufa. Endelea na safari yako hadi utakapofikia kuna sehemu kuna buli. Hilo buli ni la dhahabu. Tafadhali lichukue, mwaga maji yake, kisha niletee.
Basi Aladdin kwa vile alikuwa ni mdogo akapenya katika lile shimo hadi kule chini. Alipofika chini akakuta kwamba kuna bustani nzuri sana. Akaanza kugusa matunda ili apate kula, lakini kila alichokigusa kiligeuka kuwa ni dhahabu au almasi. Aladdin akasema, wacha nichukue hizi almasi na dhahabu kwanza. Akazikusanya akaziingiza katika mkoba. Wakati akiendelea na safari yake, kwa mbali akakuta buli. Akaenda akalichukua lile buli, akamwaga yale maji na kurudi kutoka nje katika lile shimo. Lakini alipofika katika lile shimo ili atoke nje, yule mtu aliyosema kwamba ni mjomba wake akamwambia,
Aladdin, kabla hujatoka nataka nipe hilo buli.
Aladdin alishangaa akamwambia, lakini nisaidie kutoka kwanza, halafu nitakupa.
Nasema nipatie hilo buli sasa hivi. Kama hujanipatia basi nitakufungia, hutotoka tena katika hili jabali. Si.
Aladdin aliposikia maneno yale akajua kwamba yule mtu hajakusudia uzuri. Basi yule mtu alikasirika, akafanya uchawi, akalifunika lile shimo. Aladdin akabakia chini katika lile shimo na akaanza kuita, mjomba, mjomba, nifungulie. Lakini kulikuwa hakuna majibu. Aladdin akasema, najuta kumwamini huyu mtu, nitafanyaje mimi? Vipi nitafika nyumbani? Basi yule mtu aliondoka zake na Aladdin akabakia katika lile jabali.
Huko nyumbani Mamake alikuwa akimtafuta kila siku bila mafanikio. Siku moja aliona kitu kinang'ara, akakisogelea. Kufika kumbe ilikuwa ni pete ya dhahabu. Akaichukua na kuivaa.
Basi alipokuwa akilalamika na kuigusa ile pete, akatokezea mtu mkubwa akamwambia.
Omba kitu chochote ulichotaka, lakini kumbuka, una maombi matatu tu.
Aladdin akamwambia, nirudishe nyumbani. Basi ghafla akajikuta kwamba ameshafika nyumbani kwao. Akaingia ndani na mama yake alimuona, alishangaa sana na kushtuka. Aladdin, ulikuwa wapi siku zote? Nimekutafuta hadi nimechoka. Mimi nilifikiri kwamba tayari umeshakufa. Basi Aladini akamweleza mama yake yale yote yaliyompata, kisa cha yule mtu aliyosema kwamba ni mjomba wake. Mama yake akashangaa, lakini huyu mtu anataka buli hili ambalo limechakaa sana. Basi mama yake wakati analijaribu kulisafisha, mara akatokezea jini mkubwa sana.
Master, ombeni chochote mnachokitaka.
Kwani wewe ni nani? Yule jini akawajibu,
Mimi ni jini, nipo hapa kwa ajili yenu.
aha, kama ni hivyo, sisi ni maskini sana na tulikuwa tunahitaji chakula, hatuna chakula chochote humu ndani.
Msiwe na wasiwasi kabisa, nitakupatieni chakula cha kutosha.
Basi yule jini akafanya uchawi na wakapata chakula cha kutosha kabisa. Siku zikapita. Siku moja Aladini akiwa sokoni kwake, mara likatoka tangazo kutoka kwa watu wa mfalme. Tangazo: tafadhalini fungeni nyote maduka yenu, mtoto wa mfalme wa kike anapita. Yeyote atakayemtizama basi atahukumiwa kifo. Aladdin alishangaa, mtoto wa mfalme wa kike sijawahi kumuona. Basi akajificha katika mapipa. Yule mtoto wa mfalme kupita, Aladdin alishangazwa na uzuri wake na akasema, lazima nifanye njia ili nipate kumuoa. Sijapata kuona mtoto mzuri maishani mwangu kama yeye. Basi Aladdin akarudi nyumbani kwao. Mama, leo nimekuta mtoto wa mfalme, nataka uende ukaniposee. Hivyo nadhani mfalme atakubali.
Mimi nipo tayari. Wewe nenda tu katika kasri na nenda kaniposee. Chukua baadhi ya hizi dhahabu umpelekee.
Basi mama yake akachukua zile almasi akenda mpaka kwa mfalme. Umefuata nini hapa?
Asante sana mfalme kwa kunikaribisha. Nimekuja kumposea mtoto wangu. Amependezwa na mtoto wako na anataka kumuoa.
Ha ha ha. Yaani mtoto wako aje amuoe mtoto wangu mimi? Hilo halitowezekana. Na una kitu gani mkobani? Hizi ni almasi sultani. Zipo nyingi tu kama hizi, ikiwa harusi itakuwepo. Almasi hizi sijapata kuziona hata siku moja. Sasa ikiwa kweli mna nia ya kumuoa mtoto wangu, nataka watumishi 40 wenye kubeba sahani 40 zenye kujaa almasi kama hizo. Sawa mfalme, ujumbe umefika. Basi akaelekea nyumbani na kupeleka ujumbe kwa mtoto wake.
Nimefikisha ujumbe wako kwa mfalme na anataka watumishi 40 wenye kubeba almasi kama hizi. Tumpelekee, kisha hapo ndipo atakubali umuoe mtoto wake. Usiwe na wasiwasi mama, hilo ni jambo rahisi tu. Basi Aladini akaenda akachukua lile birika kisha akalipangusa tena. Nataka unipelekee walinzi 40 wenye kubeba sahani ambazo mfalme amezitaka.
Ujumbe umefika. Hilo nitalitekeleza tena sasa hivi.
Basi yule jini akapeleka wale watumishi 40 wenye kubeba zile mali. Mfalme alifurahi sana. Nimevutiwa sana, lakini atakaa wapi na mtoto wangu? Nataka anijengee jumba la kukaa na mtoto wangu. Hapo tena ndiyo tutafanya harusi. Sawa mfalme, nitafikisha ujumbe. Basi alikwenda nyumbani na akampa ujumbe Aladini. Aladini akamwambia vile vile, usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu swala hili. Aladini akalisugua tena lile buli. Tafadhali nijengee kasri kubwa sana mbele ya nyumba ya mfalme. Basi yule jini akafanya uchawi, lile kasri likajitokeza mbele ya jumba la mfalme. Mfalme aliweza kuliona lile kasri akiwa katika dirisha lake. Sasa naomba unibadilishie hizi nguo, unipe nguo za kifahari ili niende nikamuone mfalme. Basi yule jini akafanya uchawi pale pale, Aladini akabadilishiwa nguo zake. Aladini akachukua farasi na kuelekea kwa mfalme. Nimevutiwa sana na juhudi zako. Wewe ni kijana mzuri sana na unamstahili binti yangu. Nendeni kafanye matayarisho ya harusi. Mfalme akatangaza harusi ya mwanawe na Aladini. Ikafanyika harusi nzuri kabisa, watu wengi wakahudhuria na habari zikaenea mji wote. Yule mchawi aliposikia akashangaa, amepataje utajiri wote huu? Itakuwa ameliiba lile buli langu, lakini nitamwonyesha. Basi siku moja akajifanya kwamba anabadilisha mabuli mapya kwa mabuli ya zamani. Akawa anapita mitaani hadi alipofika nyumba ya Aladini. Wakati huo Aladini alikuwa hayupo. Nina mabuli mapya na ninabadilisha kwa mabuli ya zamani. Yoyote aliyokuwa na buli la zamani basi anipatie, na mimi nitampa buli jipya kabisa. Aladini atafurahi sana nikimbadilishia buli jipya kwa buli la zamani. Basi yule mtoto wa mfalme akalichukua lile buli akampa yule mtu. Basi yule mtu akalichukua lile buli akalisugua, lile jini likajitokeza. Wewe ndiyo bwana wangu kwa sasa, kwa vile ndiyo mwenye hili birika. Nataka uliondoshe hili kasri, ulipeleke mbali kabisa, silione mtu. Basi yule jini akafanya uchawi na lile kasri likaondoka na kwenda kulihamisha sehemu ya mbali kabisa ya mji, halikuonekana tena. Habari zikaenea kwamba mtoto wa mfalme amepotea. Mfalme akamwita Aladini akamwambia, Aladini, ulinifanyia uchawi na kunihadaa ili upate kumuoa mtoto wangu. Sasa jumba lako limepotea na mtoto wangu amepotea. Ninakupa kwa muda siku 3 tu umrudishe mtoto wangu, la si hivyo nitakuhukumu kunyongwa. Aladin alijua kwamba mtoto wa mfalme amechukuliwa na yule mchawi. Hivyo basi akaanza kutembea usiku na mchana kumtafuta.
Aladini alikumbuka msaada wa ile pete, hivyo basi akaivaa kisha akaipangusa. Alipoipangusa tu, basi yule mtu mkubwa akatokezea.
Omba chochote unachotaka, lakini kumbuka umebakisha maombi mawili tu.
Nataka unipeleke alipo mke wangu na kasri langu. Basi pale pale yule mtu akafanya uchawi, Aladini akajikuta amefika katika lile kasri lake.
Kasri lilikuwa sehemu ya mbali ya milimani kabisa, na hakuna nyumba yoyote na hakuna mtu ambaye angeweza kulifikia. Basi alipochungulia chumbani, Aladini akamkuta mke wake. Akaingia ndani kwa kupitia dirishani. Basi walipoonana wakakumbatiana, wakafurahi kabisa. Mkewe akamhadithia mazila yote aliyokutana nayo na akamwambia, vipi tutatoroka? Aladini akamwambia, usijali, kwani mimi nina mipango. Chukua chupa hii na ingiza katika chai. Akishakunywa tu basi atalala usingizi mzito. Basi Aladini akaenda akajificha nyuma ya sofa. Ilipofika wakati wa chakula, alipoanza kunywa chai tu, basi yule mtu ghafla akaanguka chini. Aladini akatoka kule alipojificha, kisha akaenda zake jikoni, akaipangusa tena ile pete. Lile jitu kubwa pale pale likatokezea tena, na akamwambia Aladini,
Omba unachotaka, lakini kumbuka hili ni ombi la mwisho.
nataka umfanye huyu mtu alale asiamke tena. Basi yule mtu mchawi akalala usingizi mzito kabisa. Kisha Aladini akalichukua lile buli na akalipangusa. Pale pale jini likatokea.
Master, una ombi gani tena leo? Na nitakusikiliza.
Nataka umwondoshe huyu mtu, mtupe mbali sana, asifike tena tulipo, na vile vile uturudishe sote na kasri letu kule kwa mfalme. Jini likafanya kama lilivyoambiwa, likamwondosha yule mtu na kulirudisha lile kasri kule kule. Mfalme alipoangalia dirishani aliliona, alifurahi sana. Aladini na mke wake wakaenda kwa mfalme, wakafanya sherehe kubwa, wakaishi maisha ya raha na starehe. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu. Hapo zamani za kale, huko mashariki ya mbali, aliishi mtu mmoja akiitwa Ali Baba. Ali Baba alikuwa akiishi yeye na mkewe, na kazi yake ilikuwa ni kukata kuni, kisha huzipeleka kuni hizo sokoni kwa ajili ya kuziuza na kisha kupata chakula. Siku moja alitoka asubuhi na mapema kwenda katika msitu wa mbali kabisa. Ghafla alipofika huko, akaanza kusikia kishindo kikubwa sana cha mafarasi. Inaelekea hawa ni wizi, wacha nijifiche kwanza. Basi Ali Baba alijificha hapo, na wale wizi walipokaribia, yule mkubwa wao akaenda katika jabali na akaliambia,
Funguka sisemi.
Lile jabali likafunguka. Ali Baba alishangaa sana. Kisha mmoja baada ya mwingine wakaanza kuingia katika lile jabali. Hadi walipofika ndani, lile jabali likajifunga tena. Ali Baba alikaa hapo akisubiri, na baada ya muda jabali lilifunguka tena, kisha wakaanza kutoka mule ndani. Hadi wa mwisho alipotoka, yule mkubwa wao akaliambia tena,
Jifunge sisemi.
Na lile jabali likajifunga. Basi wakaondoka zao. Walipoondoka tu, Ali Baba akaenda katika lile jabali akaliambia maneno yale yale, funguka sisemi. Lile jabali likafunguka. Na alipofika ndani alikuta kuna dhahabu nyingi sana na almasi.
Alibaba kwa haraka akabeba baadhi ya mifuko na kuelekea nje mbio mbio kabla wale wizi hawajaja. Alipofika nje akaliambia lile jabali lijifunge, jifunge sisemi, nalo likajifunga. Alibaba alipakia dhahabu zake katika punda na kisha kuanza safari yake ndefu kuelekea nyumbani. Aliingia nyumbani kwake usiku kabisa. Mkewe alishangaa na akamuuliza, umepata wapi dhahabu zote hizo? Alibaba alimhadithia mke wake kila kitu alichokiona na akamwambia kwamba usimwambie mtu yoyote. Basi mkewe akamwambia, kwa nini nisiende kwa kakaako nikaazima mizani kisha wewe uchimbe shimo ili uzitie hizi dhahabu? Sawa, lakini uwe mwangalifu usije ukamwambia Kasimu nilivyokuhadithia. Ilipofika asubuhi, mkewe akaenda kumuona kaka wa Alibaba aliyeitwa Kasim Baba. Kasim Baba alikuwa ni tajiri sana, lakini alikuwa hasaidii ndugu zake. Nimekuja kuwazima mizani na mimi na kakaako tuna shida nayo kidogo, na tutakurudishia kwa haraka.
Mnataka mizani ya nini nyinyi na hamna pesa?
Mke wake Alibaba ilibidi atunge uongo pale pale. Basi Kasim Baba hakumwamini mke wake Alibaba, na hivyo basi akaenda zake hadi jikoni, akachukua asali na kuipaka katika ile mizani, kisha akampelekea. Basi mke wa Alibaba alimshukuru Kasim Baba na akaondoka kuelekea nyumbani. Alipofika tu nyumbani, wakaanza kuhesabu dhahabu zao. Asubuhi Alibaba alichimba shimo kisha akazifukia. Mke wake Alibaba aliirudisha ile mizani kwa Kasimu na kisha akamshukuru. Lakini Kasimu aliiangalia ile mizani, kulikuwa kuna pesa ambayo ya dhahabu imeganda katika ile mizani. Usiku ulipoingia, Kasimu alipata tabu kabisa. Alianza kufikiri wapi Alibaba amezipata hizi pesa za dhahabu. Basi alikosa usingizi kabisa. Na asubuhi ilipofika, safari yake ya mwanzo ilikuwa ni kwenda kumuona Alibaba. Kasim, kitu gani kimekuleta asubuhi yote hii?
Nimeona hii dhahabu imeganda katika mizani yangu, na najua wewe ni maskini. Je, umepata wapi hizi dhahabu?
Sawa, nitakueleza nilipopata, lakini tafadhali usimwambie mtu. Basi Alibaba alimweleza Kasimu jinsi gani alizipata zile dhahabu.
Nataka na mimi unipeleke. Kama hujanipeleka, nitatangazwa kwa kila mtu.
Basi Alibaba alikubali kumpeleka Kasimu mpaka kwenye lile jabali. Jabali ni lile pale, lakini tafadhali tuondoke zetu kabla wizi hawajaja. Waliporudi tu nyumbani, Kasim Baba akachukua farasi wawili akaelekea katika lile jabali. Alipofika akarudia maneno yale yale ya Alibaba, funguka sisemi. Basi lile jabali likafunguka, akaingia ndani. Kwa dhahabu hizi nitakuwa ni tajiri sana duniani kuliko tajiri yoyote. Basi akaanza kukusanya zile dhahabu, akakusanya na kukusanya hadi akajisahau. Ilipofika wakati wa kuondoka, lile jabali likawa limejifunga. Akashtuka, amekuwa amesahau sasa yale maneno ya kufungulia. Akaanza kusema maneno ya ajabu ajabu tu, funguka jiwe, funguka pango, lakini lile pango halikufunguka. Baada ya muda, wale wizi Wakarudi, wakakuta farasi wa Kasimu wapo nje pale. Basi wakaingia ndani na kwenda kumwadhibu Kasimu. Kasimu aliogopa na kutetemeka sana, lakini alishindwa kufanya chochote, na huo ndio ulikuwa mwisho wa Kasimu. Usiku ule mke wake Kasimu alikwenda kumuona Alibaba kwa vile Kasimu alikuwa hajarudi nyumbani, na akamweleza Alibaba hajui mumeo yuko wapi. Alibaba aliingia na wasiwasi, basi akachukua punda wake akaelekea kule kwenye jabali. Alipofika tu akakuta kuwa farasi wa Kasimu wapo nje. Alijua kuwa Kasimu tayari amepata matatizo, hivyo akarudi nyumbani kumweleza mkewe. Alibaba na mke wake waliamua kwenda kuishi katika nyumba ya Kasimu. Alibaba alisimamia biashara zote za Kasimu na biashara zake zikawa zimekuwa kabisa, na wote wakawa matajiri. Baada ya siku chache, yule mkubwa wa wale wizi aligundua kwamba dhahabu zao zinapungua.
Dhahabu zetu zinapungua. Lazima mtu mmoja aende mjini akafuatilie nani amepata utajiri siku hizi za karibuni.
Basi mmoja wa wale wizi alikwenda zake mjini, kisha akamkuta Alibaba ananunua vitu kwa kutumia pesa za dhahabu. Basi akaamua kumfata taratibu hadi anapoelekea nyumbani kwake. Ilipofika jioni, alikwenda katika nyumba ya Alibaba na kuipaka rangi. Mke wake Alibaba alipokuwa akirudi nyumbani, alikuta mlango wao umechorwa X. Hivyo basi alijua hii si dalili nzuri. Akaamua kwenda kupaka milango yote ya kijiji kizima X. Wale wizi walipofika walishindwa kujua ni mlango upi wa Alibaba, hivyo basi wakaondoka zao. Kwa kuwa yule mkubwa wa wale wizi alitaka kumkamata Alibaba, siku moja alijigeuza kuwa ni mfanyabiashara na akaenda zake sokoni kumfuata Alibaba. Alipomuona tu alikwenda zake mpaka nyumbani, akagonga mlango na Alibaba alipofungua akamweleza,
Mimi ni mfanyabiashara na nimesikia wewe ni mfanyabiashara mkubwa kabisa. Hivyo basi nina mapipa 40 ya mafuta, nitakuuzia kwa bei nzuri tu.
Basi Alibaba alimkubalia na akamwambia ayalete yale mapipa nyumbani. Alibaba alimwalika chakula cha usiku na akamwambia abakie hapo nyumbani kwa muda siku moja. Usiku wake wakati wa kila, mke wake Alibaba alipita kwenda katika kile chumba walipoweka yale mafuta. Alipofika huko akaanza kusikia sauti za watu. Vipi, tayari tutoke?
Tayari tutoke?
Tutoke tayari, muda umefika, tayari tutoke.
Vipi?
Vipi, tayari tutoke?
Tutoke tayari?
Basi hapo hapo alifahamu kwamba ulikuwa ni mtego. Hivyo basi akaenda kumchukua mke wa Kasim, wakenda jikoni kuchemsha mafuta ya moto kabisa. Kwa haraka yalipopata moto tu wakayachukua, wakenda kumwagia yale mafuta katika yale mapipa. Wakafanya hivyo pipa moja baada ya jengine mpaka wizi wote wakaungua. Usiku sana yule kiongozi wao alienda akaanza kuwaita,
Amkeni, tayari muda umefika. Amkeni haraka.
lakini akafahamu hamna anayemjibu. Alipofungua pipa moja na kuangalia ndani, hakuamini macho yake. Hapo hapo akakimbia haraka sana, akajua kwamba na huo ndio utakuwa mwisho wake. Ilipoingia asubuhi, mke wa Alibaba na mke wa Kasim wakamweleza Alibaba yote yaliyotokea. Tokea siku hiyo wakaishi maisha mazuri kabisa. Na huo ndio mwisho wa hadithi.
Hapo zamani za kale alikuwepo mtema kuni, yeye na watoto wake wawili, Hansel na Gretel. Mtema kuni huyo alikuwa ni maskini sana na alikuwa na shughuli moja tu ya kukata kuni na kisha kuzipeleka sokoni kuziuza kwa ajili ya chakula na vile vile kuwahudumia watoto wake. Hansel ambaye ni mtoto mkubwa wa kiume alikuwa akimsaidia baba yake kukata kuni na kisha baba yake huzipeleka sokoni. Baada ya miaka kadhaa, baba yao alioa mke mwingine kwa vile mama yao Hansel alifariki zamani sana. Mama yao huyo wa kambo alikuwa akiwachukia, akiona kwamba wakimaliza chakula wakati wao ni maskini, na alikuwa akihisi ni kazi kubwa kuwaangalia watoto. Usiku mmoja, mama yao wa kambo alikwenda kwa baba yake Hansel na Gretel na kuanza kulalamika. Nimechoka na watoto wako, inabidi tuende tukawache mwituni. Hapana, siwezi kufanya hivyo, ni watoto wangu. Bila shaka unaweza, nitakuonyesha jinsi gani. Kesho tutakwenda zetu mwituni, kisha tutawacha huko. Wakati hayo mama yao wa kambo akiyaongelea, Hansel alisikia kila kitu. Basi baadaye akatoka taratibu nje ya nyumba, na alipofika nje akaanza kuokota kokoto ambazo zilikuwa zinang'ara. Akaziingiza katika mkoba wake na akarudi nyumbani. Asubuhi ilipofika, mama yao akawaita, Hansel, Gretel, njooni. Basi Hansel akijua kila kitu kinachoendelea, akachukua mkoba wake ambao alitia zile kokoto jana yake usiku. Leo tunakwenda kukata kuni mwituni na nyinyi mnakuja pamoja na sisi. Basi walipofika njiani, Hansel alikuwa akizitupa zile kokoto taratibu kabisa. Baba yao alikuwa sio mtu mwenye furaha. Mimi na baba yenu tunakwenda kukata kuni. Tafadhalini mbakie hapa na msiondoke hadi tutakaporudi, alisema mama yao. Sawa mama, hamna shida. Basi baba yao na mama yao wakarudi kuelekea nyumbani. Hansel na Gretel walisubiri hapo bila mafanikio. Walisubiri na kusubiri hadi jua likaanza kukuchwa na giza likaanza kuingia. Lilipoingia giza, Hansel alianza kuogopa. Ni wakati gani mama na baba watakuja kutuchukua kutupeleka nyumbani? Wala hawaji, wala usitaabike. Lakini usijali, mimi najua njia ya kurudia nyumbani. Basi Hansel akaanza kuzifuata zile kokoto ambazo zilikuwa zinang'ara. Kokoto zile ziliwaongoza njiani mpaka kwenye nyumba yao. Baba yao akiwa mwenye majonzi alibakia hapo. Mara ghafla mlango ukafunguliwa. Baba yao kuangalia, alishtuka sana na akafurahi sana. Na wao walifurahi kumwona baba yao. Ninaahidi kwamba kuanzia leo sitokuacheni tena peke yenu. Baada ya siku chache kufanya kazi kwa bidii, baba yake Hansel na Gretel aliharibu shoka lake. Shoka langu limeharibika na kwenda zangu mjini kulitengeneza. Mama yao aliona hii ndiyo nafasi ya kwenda kuwatupa wale watoto mwituni. Akawaita, Hansel na Gretel, leo tunakwenda zetu picnic mwituni. Picnic sasa hivi? Ndiyo, tunakwenda sasa hivi. Basi Hansel kwa vile hamwamini mama yake, alikwenda zake jikoni akachukua mkate na kuuficha. Alipofika njiani akaanza kuudondosha ule mkate ili kuweka alama ya njia ya kurudia.
Nataka nyinyi munisubiri hapa mpaka nitakaporudi, msiondoke. Basi Hansel na Gretel wakasubiri, wakasubiri hadi jua likawa limezama. Ulipoingia usiku wa giza, Gretel akaanza kuogopa tena. Hansel, twende nyumbani, giza limeshaingia na mimi naogopa. Inabidi tusubiri mpaka asubuhi, kwa sababu niliacha alama, lakini sitoweza kuziona mpaka asubuhi. Basi wakabakia hapo wakalala. Asubuhi ilipoingia, Hansel akamwamsha Gretel na kumwambia kwamba wakaanze kutafuta zile alama. Basi wakatafuta na kutafuta, lakini ile mikate ilikuwa haipo kwa sababu ndege walikuwa tayari wameshaila. Katika kutembea na kukosea njia, wakaja wakatokezea katika nyumba ambayo ilikuwa imepambwa na peremende ambazo zilikuwa kubwa na zenye kupendeza. Kwa vile walikuwa na njaa, wakasema wacha tuende. Iangalie ile nyumba, ina pipi zile ambazo tunazozipenda hasa, twende tukale. Basi wakaenda taratibu hadi kwenye ile nyumba. Walipoifikia wakamkuta bibi mmoja. Ah, nyinyi watoto mna njaa sana, piteni ndani basi nitakutengenezeni maziwa ya moto. Walipoingia ndani wakanywa maziwa na akawaambia, yapo maziwa mengi tu, mnaweza mkaendelea kunywa. Walipomaliza, Gretel akamuuliza, unajua njia ya kufika nyumbani kwetu? Kwani mama na baba watakuwa wanatusubiri na sisi tumepotea tokea asubuhi. Mnataka kurudi nyumbani? Mnabakia hapa hapa kwa sababu nataka kila mtu ni mle. Eh? Basi kusikia vile, Gretel na Hansel wakaanza kukimbia. Mnadhani mnaelekea wapi? Tunataka kwenda nyumbani. Ghafla akamfungia Hansel. Kuanzia leo wewe utabakia hapa, dada yako atakupa chakula mpaka utanenepa. Ukishakunenepa ndipo hapo nitakapoanza kukula. Na wewe utanifanyia kazi zangu zote za nyumbani kuanzia leo. Basi tokea siku ile Gretel alianza kazi za nyumbani kama vile kusafisha, kuosha vyombo na vile vile kupika. Kila siku asubuhi yule bibi huenda kwa Hansel na kumwangalia kama tayari ameshakuwa mnene, na humuuliza, lete kidole chako nikuangalie kama tayari ushakuwa mnene. Hansel kwa kuwa akijua kwamba yule bibi haoni uzuri, basi huchukua mfupa wa kuku ambaye alikuwa ameshaliwa na humuonesha. Ah, bado upo mwembamba sana, hebu mpe chakula cha kutosha. Nimekwambia umlishe kakaako awe mnene, sasa hivi nachoka kusubiri. Siku moja asubuhi, yule mchawi alikwenda kwa Gretel na kumwambia, nimechoka kusubiri, nataka leo uchemshe maji katika jungu kubwa, nataka nimle kakaako. Gretel alikaa hapo asijue la kufanya, lakini alijua lazima amuokoe kakaake. Wakati akifikiria cha kufanya, yule mchawi alitokezea. Je, maji ya moto yapo tayari? Nina njaa sana. Sina hakika, siwezi kuona ndani, ni kurefu sana. Basi yule mchawi akaruka na kuanza kuchungulia katika lile jungu. Gretel kwa haraka sana kwa nguvu zake zote akamsukuma ndani ya lile jungu, na yule mchawi akatumbukia ndani ya lile jungu la maji ya moto na kuungua. Kisha akaenda kumfungulia Hansel. Kabla kwenda zao, wakakuta kuna dhahabu nyingi sana. Basi wakabeba dhahabu na kuanza safari yao ya kurudi nyumbani. Wakatembea na kutembea hadi wakafika sehemu ambayo wanaifahamu. Kuangalia kwa mbali wakakuta ni nyumba yao. Baba yao alikuwa amekaa akiwasubiri kwa hamu sana, na alipowaona alifurahi sana. Tokea wakati huo, Hansel na Gretel na baba yao waliishi maisha ya furaha sana, kwa vile mama yao alifukuzwa ndani ya nyumba. Na huo ndio mwisho wa hadithi.
Hapo zamani za kale kulikuwepo na ufalme uliokuwa umejaa furaha. Alikuwepo mfalme akiitwa Stefani na mke wake ambaye ni malkia akiitwa Lia. Lakini juu ya furaha yao walikuwa hawana mtoto, na siku zote walikuwa wakiomba wapate mtoto angalau mmoja. Ee Mola wangu, nakuomba unipatie mtoto japo mmoja ili awe mrithi wangu. Haidhuru hata kama atakuwa mwanamme au mwanamke. Basi siku moja Malkia Lia alikuwa akipita karibu na mto, akamkuta samaki akiwa ametapatapa. Basi alimchukua yule samaki akamrudisha katika ule mto. Ninajua nini unachotaka. Basi nakuhakikishia kwamba maombi yako yatakuwa kwa ukarimu wako na kuniokoa mimi. Hivi karibuni utapata mtoto, tena atakuwa ni mtoto wa kike. Basi zilipita siku chache, maneno ya yule samaki yalikuwa ya kweli. Walibarikiwa kupata binti. Alikuwa ni binti mzuri kabisa na walifurahi sana. Walimwita jina lake Aurora. Itabidi tuwaalike watu wote na tutangaze siku ya mapumziko, waje washerehekee kuzaliwa mtoto wetu. Tusisahau pia kuwaalika malaika wazuri, kwani wao wanaweza katuletea bahati nzuri kwa mtoto wetu. Hapa ndani tuna sahani 12 tu za dhahabu, lakini kuna malaika 13. Sasa tutafanyaje? Hakuna wasiwasi, wacha tuwaalike hao malaika 12 tu, tusimwalike malaika wa 13. Basi mfalme alimwamuru mlinzi wake kwenda kutangaza siku ya mapumziko. Tunatangaziwa kwamba tuhudhurie kwa mfalme kusherehekea sherehe za kuzaliwa mtoto wake binti Aurora. Shime mfike nyote kwa pamoja. Basi siku ya sherehe ilipofika, watu wengi walihudhuria. Wale malaika 12 pia walihudhuria. Kila mmoja alikwenda kumpa baraka zake Aurora. Wengine walimpa uzuri, wengine walimpa hekima, wengine walimpa upole. Mmoja baada ya mwingine hadi walipofikia 11. Na kabla malaika wa 12 hajampa baraka zake, ghafla kilisikika kishindo kikubwa. Kila mtu alishangaa na kushtuka katika lile jumba la mfalme.
Nimesikia habari zenu kwamba mmewaalika watu wote, lakini mimi hamjanialika. Basi nakwambieni, mtoto wenu akifikia miaka 15 tu atajichoma na shindano, atakufa, hataamka tena.
Basi bila kusema neno jingine lolote, yule malaika mbaya akatoweka. Malkia alikuwa na huzuni sana, hakujua nini cha kufanya. Kulikuwapo na yule malaika 12 aliyekuwa hajawahi kutoa baraka zake. Basi akamwambia malkia, usihofu, nitafanya uwezo wangu kwamba mtoto wako hatokufa, ila ataishi kwa muda miaka 100 hadi pale atakapopata mpenzi wa kweli, mtoto wako atamka. Basi hapo hapo mfalme alitamka, kuanzia leo sitaki kuona sindano za aina zozote katika mji wetu, ziangamizwe mara moja. Agizo la mfalme lilipelekea mji wote Agizo la mfalme lilipelekea.
Kuziangamiza sindano zote zilizokuwepo ili kuepusha mtoto yule wa mfalme kujichoma na ile sindano na kufariki. Basi ilipita miaka mingi, yule binti wa mfalme alianza kuwa mkubwa. Alikuwa ni binti mzuri, mwenye hekima, mpole kama wale malaika walivyomwombea. Kwa kuepuka kumhuzunisha binti wao, mfalme na malkia waliamuru watu wote wasimwambie nini kilichotokezea alipokuwa mdogo, na mji wote ulikaa kimya, hawajamueleza kile kilichotokezea. Basi siku ya birthday yake kutimia miaka 15, binti mfalme aliamka mapema kabisa kabla watu wengine hawajaamka. Alipokuwa akitembea tembea katika jumba lao, kulikuwa na chumba kidogo ambacho alikuwa akiishi bibi mmoja alikuwa kiziwi. Binti mfalme alishangazwa na ile cherehani, basi akaweka kidole chake kwenye sindano. Basi wote wawili pale pale walianguka chini na wakazidiwa na usingizi mzito kabisa. Basi watu wote katika mji ule walishikwa na usingizi isipokuwa malaika watatu tu wazuri. Walimchukua binti mfalme na kwenda kumlaza kwenye kitanda, kisha wakapanga mipango jinsi gani ya kuondoa laana ile iliyowapata watu wote. Basi waliamua kwenda kumtafuta mtoto wa mfalme ambaye atakayeweza kuondoa laana ile. Walitembelea miji mbalimbali na kila waliyemuuliza aliogopa kuutembelea mji ule kwa kuogopa maisha yake. Hatimaye walikata tamaa. Basi ilipita miaka mingi sana, ule mji wote ulizungukwa na mwitu, kwani hakuna alousogelea kwa kuogopa laana ile ulioupata mji ule. Hadi miji ya mbali habari za mji ule zilienea na ilikuwa ni gumzo, kila mtu akiogopa kuutembelea. Basi kulikuwepo na ufalme mmoja, aliishi kijana mmoja akiitwa Phillips. Phillips alikuwa ni mtoto wa mfalme ambaye kila siku alikuwa akimuota binti mzuri asimjue jina lake. Huyu ni binti gani ambaye namuota kila siku? Wacha nifanye bidii ya kumtafuta. Malaika mbaya alijua kuhusu Phillips kwamba ndiye kijana pekee ambaye atakayeweza kumwokoa binti mfalme. Hivyo basi alimtuma popo wake kwenda kumvamia na kumleta kumfungia. Nilijua utakuja, utakaa hapa milele, huwezi kufunguliwa tena. Basi yule bibi mchawi alimwagiza yule popo wake amlinde. Wale malaika wazuri walipata zile habari, hivyo basi wakaenda kimya kimya kwenye lile kasri la yule malaika mbaya. Walipofika ndani wakamkuta Felix akiwa amefungiwa. Phillips, usiwe na wasiwasi, sisi ni malaika wazuri, tumekuja kukuokoa na wewe ukamwokoe binti mfalme Aurora. Lakini kwa nini iwe mimi? Kila mtu anaogopa kwenda katika mji huo. Kumwokoa binti mfalme kunahitaji mapenzi ya kweli, na wewe ndiye mwenye mapenzi ya kweli. Basi usiwe na wasiwasi, sisi tutakusaidia. Haya, nenda haraka. Lakini mimi nitafikaje? Sina uwezo wa kufika huko kwa haraka. Basi pale pale wakamrushia kibaskeli na Phillips akaanza safari yake kwenda kumwokoa binti wa mfalme. Kuanzia leo hutoishi tena duniani. Ah, popo wangu yuko wapi? Wameshamuua, nitawaonesha. Yule malaika mbaya alianza kumrushia Phillips viganja vya moto kumfukuza, lakini hili halikumrudisha nyuma Phillips. Aliendelea na safari yake. Basi yule malaika mbaya alifanya uchawi kulizungusha lile kasri kwa miba. Wale malaika wazuri walijua, kisha wakafanya uchawi kuiondosha miba ile. Phillips akapata kuendelea na safari yake. Sasa hivi nitamuonesha, nitajigeuza dragon kushindana naye.
Sasa hivi nitamuonesha, nitajigeuza kushindana
Phillips, chukua upanga na ngao, utaweza kupigana na malaika huyu mbaya. Basi pale pale walimrushia upanga na ngao.
Basi Phillips aliendelea hadi kufikia lile kasri. Alipofika ndani pamoja na wale malaika walimkuta binti Aurora akiwa amelala. Phillips alimkumbatia na pale pale alifumbua macho yake, na watu wote walifumbua macho yao, wakawa wazima kama mwanzo. Basi kulifanyika sherehe, yule mtoto wa mfalme akamwoa binti Aurora na waliishi maisha ya heri na furaha. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu.
Hapo zamani za kale alikuwepo mtoto mmoja mzuri sana. Jina lake ni Cinderella. Mamake Cinderella alifariki zamani sana, na hivyo basi Cinderella alikuwa akiishi yeye na baba yake tu. Baada ya kupita miaka mingi, baba yake alioa mke mwingine ambaye alikuwa na watoto wawili wa kike. Mama yake huyo wa kambo na watoto wake hao wawili walianza kuishi na Cinderella katika nyumba moja. Lakini tokea siku ya mwanzo walipokutana, mama yake huyo na watoto wake hao walikuwa wakimchukia Cinderella kwa sababu Cinderella alikuwa ni mtoto mzuri na mwenye tabia nzuri.
Licha ya vitimbi vyote hivyo, Cinderella bado alikuwa akiwapenda ndugu zake na mama wake wa kambo.
Siku moja babake alipata kazi katika mji mwingine. Kwa bahati mbaya hakurudi tena, na maisha ya Cinderella yaliachwa katika mikono ya mama yake wa kambo na ndugu zake wa kambo. Na hapo ndipo maisha ya Cinderella yalianza kubadilika.
Mama yake wa kambo alimfanya Cinderella kama ni mtumwa.
Cinderella, chai iko wapi?
Naleta sasa hivi mama.
Chai tayari. We Cinderella, hii ndio chai gani? Yaani unataka kutuua? Ndiyo, hata mimi amenitia chai kama hiyo. Tumbo linaniuma sasa hivi. Cinderella, ndio umefanya nini? Yaani unataka kuua kila mtu humu ndani? Lakini mama, hivyo ndo ninavyotengeneza chai kila siku. Ati nini? Unasemaje? Tafadhali usijibizane na mimi tena. Nenda kalete chai nyingine sasa hivi.
Kila siku asubuhi mara humwambia nenda kafue, nenda kasafishe nyumba, nenda kafanye hivi, na hayo ndo kila siku yalikuwa akiendelea katika nyumba hiyo bila msaada wowote. Cinderella alifanya kazi zake zote za nyumbani peke yake bila kusaidiwa na ndugu zake. Alikuwa akisafisha na akijaribu kusafisha, ndugu zake hao humfanyia vitimbi bila sababu yoyote. Kwa mfano, humrushia vitu au hupindua maji, alimradi Cinderella awe anaendelea kuzifanya kazi zile mara kwa mara. Siku moja mama yake alimwambia, kuanzia leo hamna ruhusa kulala katika chumba chako na utakwenda kulala katika chumba cha darini.
Basi Cinderella alihamisha nguo zake. Siku moja alikuja askari wa mfalme kijijini kwao na akawakusanya wanakijiji wote na kutoa tangazo. Mnatangaziwa wanakijiji nyote kuhudhuria katika ghafla ya mtoto wa mfalme. Ghafla hiyo itafanyika nyumbani kwake, ni kwa ajili ya kuchagua mtoto wa kike ambaye atakuwa ndiyo mkewe. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa na mnatakiwa muwape taarifa watu wengine. Ghafla hii ni kwa ajili ya kuchagua mke. Kwa hiyo tafadhalini nyote muhudhurie na muwape taarifa watu wengine.
Basi askari yule akaondoka zake. Habari zikawa zimeenea kijijini kote. Dada zake wa kambo Cinderella hawakuacha kuongelea hadi Cinderella akasikia. Ina maana kila mtu amealikwa, yaani wanakijiji wote wamealikwa. Basi na mimi nitafanya kazi zangu kwa haraka sana. Nikisha kumaliza mapema, tutapata kwenda sote, yaani sote tufurahike kwa pamoja.
Nani aliyekuambia kwamba wewe unakwenda? Nataka sasa hivi ukafue nguo zetu na usafishe viatu vyetu vyote mpaka sura zetu tujione katika viatu hivyo kwa mng'aro.
Basi ilipofika siku ya sherehe, Cinderella alibakia nyumbani akiwaangalia dada zake wakiwa na furaha kuelekea kwa mfalme. Cinderella alikwenda chumbani kwake na kuanza kulia. Ghafla aliingia mtu mmoja katika chumba na akamwambia, "Usilie mwanangu, hata wewe utakwenda kwa mfalme." Cinderella alishtuka akamuuliza, "Kwani wewe ni nani?" "Mimi ni mjumbe kutoka kwa mama yako. Nitafikaje wakati sina hata nguo?" Yule mtu akamwambia, "Usihofu, nitazibadilisha nguo zako." Basi akafanya uchawi na kuzibadilisha nguo zote za Cinderella. Akawa ni mtoto mzuri kabisa wa kupendeza na nguo zake nzuri za kupendeza. Vile vile alikuwa na viatu vya kioo vyenye kung'ara. Je, nitafikaje huko kwa mfalme? Si nitakuwa nimechelewa? Lakini yule mtu akamwambia, "Nenda zako jikoni na kaniletee boga, halafu kama kuna panya basi vile vile walete." Basi yule mama akawageuza wale panya na lile boga kuwa gari la farasi. Nenda zako kwa mfalme, lakini hakikisha ikifika saa 6 ya usiku uwe umesharudi. Ukichelewa tu vitu vyote vitarudia kama zamani na vitabadilika. Basi Cinderella kwa haraka akaelekea kwa mfalme. Alipoingia katika lile kasri la mfalme, watu wote wakamshangalia. Mtoto wa mfalme kumuona tu akaanza kumpenda. Hapo hapo akateremka chini na kwenda kumuomba. Wale dada zake walidhani kwamba mtoto wa mfalme anakwenda kwao, lakini aliwapita tu bila hata kuangalia na akaelekea kwa Cinderella. "Samahani, naweza kucheza na wewe?" Cinderella alikubali. Basi wakaanza kucheza, wakacheza hadi wakajisahau. Mara ghafla Cinderella akaangalia ukutani na akakuta tayari ni saa 6 kasorobo. Basi Cinderella akayakumbuka maneno ya yule mjumbe kuwa ikifika saa 6 hakikisha uwe umesharudi nyumbani au vitu vyako vyote vitabadilika kama zamani. Cinderella akaondoka katika mtoto wa mfalme kwa ghafla na akaanza kukimbia. "Mbona unakimbia? Hata sijui jina lako. Je, nitakupata wapi?" Cinderella hakuangalia nyuma. Akakimbia hadi kufika nyumbani. Nguo zake zikaanza kubadilika kama mwanzo. Wakati mtoto wa mfalme akirudi zake, mara akakuta kiatu. Kukiangalia kile kiatu akajua kwamba hichi ndio kiatu cha mtoto ambaye alikuwa anacheza naye. Asubuhi akaamrisha walinzi wake kwamba wamtafute mwenye kile kiatu, kitakachomfaa basi huyo ndio atakuwa mke wa mtoto wa mfalme. Siku zikaenda, wakiendelea kutafuta kijiji hadi kijiji, lakini kila waliyemjaribu kiatu kile hakijamfaa.
Mtoto wa mfalme ameoda, kila mtu ajaribu kiatu hichi.
Lakini kila aliyejaribu kile kiatu hakikumfaa.
Mtoto wa mfalme ameoda, kila mtu ajaribu kiatu hichi.
Siku moja mlinzi wa mfalme alibisha hodi katika nyumba aliyokuwa akikaa Cinderella.
Humu ndani kuna watoto wangapi wanaweza kujaribu kiatu hiki?
Hapa ndani kuna watoto wawili tu wa kike. Pita ndani nitakuonesha.
Basi watoto wote wale wawili walijaribu kile kiatu, lakini hakuna hata mmoja ambacho kiatu kile kilimfaa. Basi katika kupita pita zake mtoto wa mfalme akaangalia dirishani akamkuta Cinderella. Kwa ghafla akaingia katika ile nyumba akamuuliza yule mama, "Je, mtoto aliokuwepo dirishani ameshajaribu kiatu?" "Yule ni mfanyakazi wetu tu." "Nenda kamwite sasa hivi." Basi yule mama akaenda akamwita Cinderella. "Nakuja mama," alisema Cinderella. "Nataka ujaribu hichi kiatu." Cinderella kilimfaa na mtoto wa mfalme akajua kwamba huyu ndiye yule mwanamke mtoto nilokuwa nikicheza naye. Akamwambia, kuanzia leo utakuja katika kasri langu. Mlinzi wa mfalme akamwambia yule mama, kwa vile umetudanganya, wewe na watoto wako mtahukumiwa jela kwenda miaka 3. Basi Cinderella na mtoto wa mfalme wakaenda kuishi katika kasri la kifalme. Wakaoana, wakafanya sherehe, wakaishi huko maisha mazuri kabisa. Baada ya siku chache, Cinderella akawatakia msamaha mama yake wa kambo na watoto wake wa kambo, na mtoto wa mfalme akawafungulia kutoka gerezani. Lakini tokea siku hiyo hawakuonana tena na Cinderella, na Cinderella aliendelea kuishi katika maisha yake mazuri pamoja na mtoto wa mfalme. Huu ndio mwisho wa hadithi.